Mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni J4G kijana Mair Tanzania. Leo tupo location na kijana wangu wa nguvu mchaka mchaka, tukaona tusimwache, tumpe company tuje tupigane mastori kuweza kujua kazi yake ambayo anakuja kuachia hivi punde tu. Ni kazi kubwa zaidi ambayo itafanya vizuri, lakini mbaya zaidi au nzuri zaidi, fika location tukutana amewashirikisha ma Queen video wanamuziki wakubwa hapa nyumbani, tukiwa na Madame Teddy hapa na Sister
Shauzi.
bana wapo location, tunapiga nao mastori tuweze kujua mengi zaidi na kwa nini walimpatia support kaka yetu. Kabla sijaenda kwa msanii mwenyewe, acha nianze moja kwa moja kwa masista yangu hapa, afu nimalizie kwa Big Brother, msanii ambaye anafanya vizuri. Utakuja kumjua majina yake baadaye hapo nyuma safari. Habari yako?
Ni nzuri za kwako.
Nzuri. Maisha inakuwaje?
Maisha iko poa.
Sisi siku hizi tunakuona kwenye ngoma tu za watu, lakini zako zinakuwa umetukaa kimya sana mwezi huu hapa. Tatizo nini?
Amna, kulikuwa mambo yalikuwa bado hayajakaa vizuri kwa naona ndo kama kazi ndo nataka nianze vizuri sasa.
Mwezi huu hapo tarajie nini zaidi kwako?
Najua kuna maeneo umenikuta fulani japokuwa eti sijui nipo location lakini ndo nipo studio kwenyewe. Kwa soon hapa tu naachia kazi.
Piga chini hiyo hapo. Tuambie, tumekuwa tunafanya kazi na Lava TZ. Neno moja kwanza kwa Lava TZ.
Namkubali sana, napenda kazi zake sana.
Namkubali, napenda kazi zake. Kwenye ngoma hii hapo ulipenda verse gani?
Vesi zote tu ameua.
Verse zote. Pigia verse moja tu ambayo umekubali zaidi ya zote.
Amna, zote ameua.
Zote. Kidogo basi tuweze kusikia.
Unajua kitu ambacho sio cha kwangu, kikariri haraka haraka ni ngumu kidogo.
Ile ambayo umekariri kidogo.
Sijakariri.
Wacha, yaani ngoma inapigwa mwanzo mwisho location. Kwa nini umependekeza kucheza kama bi mkubwa na Lava TZ?
Mimi si mkubwa, kwani mimi na Lava tuna miaka sasa.
Kwa hiyo kwa sababu ya miaka pale ukaona moja kwa moja tu ni sawa kuwa maza.
Amna, na ngoma yenyewe kutokana na walivyoimba kwa inastahili mimi nicheze hiyo sehemu.
Au nyuma pazia huko ni maza kweli?
Kwani mimi mgumba?
Nasema kuwa mama yake na Lava. Mama mdogo ni kaka.
Amna, ni kakaangu.
Oh, mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumekutana na mtu na kaka yake wakiwa location wanafanya kazi. Kwa nini uliamua kumpatia support kubwa kaka yako?
Mimi siwezi nikakosa kumpatia support, na kifupi mimi huaga sina bifu na mtu eti nikose kupashia msanii yote support. Mimi unanijua vizuri kwa kila
Kwa nini hujampa collab kwenye ngoma zako ili naye aweze kutoka apige hatua kama jinsi ulivyopiga hatua wewe?
itakuwepo tu. Ila mambo unajua mtu kufanya kitu lazima kwanza upange kitu, kwa sio kurupuka.
Kwa hiyo unatarajia mbeleni hapo utampa collab.
Ndiyo.
Basi neno moja kwa shabiki zako ambao wanakuona kwenye video kama na hivi, lakini ngoma zako mwezi huu wanakuwa na hamu na shauku kubwa ya kuzipata.
Kwa mashabiki zangu naweza nikawaambia samahani, siku hizi nilikuwa kimya ila suni hapa naachia kazi mimi peke yangu. Kwa mzidi kunifuatilia vizuri, nawapenda sana tena sana. Kwa mimi bila nyinyi sitoboe.
Bana, asante.
Kwa ndio hivyo.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina pale tukumbushe tena.
Shakuzi.
Bana, mbona jina ngumu kama la Kiarabu Arabu? Kwa nini jina kama na hilo nzuri?
Ah, ni nzuri tu kwa maana inatakiwa liwe nzuri.
Haya bana, tuambie, leo tunakuona location na tunakuzoea wewe ni mwimbaji queen wa hapa nyumbani, lakini leo tunakuona kwenye video kwenye ngoma ya Lava TZ.
Amna, mi sina nipo maeneo ya gani hapa? Maeneo ya studio. Ko nikakuja ku yale mambo yetu.
Kwa hiyo kaamua tu mumsupport kaka yenu.
Kama kaka.
Tuambie ngoma hii hapa, wewe kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye verses ambazo alipiga zote mbili, ya kwanza na ya pili?
Zote ziko poa.
Unaweza kupita na moja?
Amna, mambo ya kukariri tena.
Inakuwa ngumu kumeza. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, watu wanapiga mastori, madada zangu wanakuambia ni ngumu kumeza verse, unafika location moja kwa moja. Mbona waigizaji wakifika afu ukimpatia script moja kwa moja na meza na hapo hapo anatapika?
Ah. Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo kumbe hata changamoto kuandika verse yako inakuwa nakupa tabu sana.
Amna, ameshasema ni ya kwangu hivyo. Ko
Ikatokea zile nyimbo za collab za watu wengi, emergency ukafika studio ukapewa verse hapo hapo chana, achia mistari.
nikishikilia vizuri na chana tu tuna
Lakini hapa
hapa sijashikilia hivyo kihivo yani.
au kwa sababu haijakugusa sana vile.
Amna, imenigusa ni nzuri.
Tuambie, mbona kimya sana na wewe? Tatizo nini?
Amna, mimi nipo.
Upo. Tarajia nini zaidi sana?
Mtaraji tu ngoma inakuja muda si mrefu.
Kwa hiyo mashabiki zako ikae chonjo.
Weka chonjo kabisa.
Haya bana. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tunakwenda sasa kuongea na kaka mkubwa Lava TZ kuweza kujua changamoto za kazi yake mpaka sasa. Bado tupo location kama nilivyokuambia, tunapiga story na wasanii wakubwa hapa home, Lava TZ. Inakuwaje jamani?
Ah, fresh bro.
Mwambo. Mwanangu, tulikuzoea unawakawaka nini, afu leo tunakuja kuona unapiga location nguo chafu, afu majezi nini, tunashindwa kuelewa inakuwaje hii mambo.
Yeah, kufuatana na idea ya wimbo lazima tufanye hivi ya.
Idea wewe mwenyewe sababisha fanya hivi. Kwa nini usipingane na director, kwambia mwana director hata nyimbo yenyewe iko hivi, kwa nini msiniache tena nikavaa kibosi bosi tu? Nyimbo ikakaa tu kama vile kibosi bosi.
Amna, inabidi yani mziki jinsi ulivyoimbwa story na ndio jinsi tucheze hivyo hivyo. Kwa hiyo mziki umeimbwa, mimi na maisha kuchoka, sina hela, kwa hiyo inabidi nicheze hivyo hivyo.
Bana, Sadi TV tulikaa chini tukasikia Lava TZ Lava TZ, lakini tulikuwa tunamfahamu, tukaamua moja kwa moja tukutafute, na leo tumekuta kwa location na chia ngoma kama na hii. Tuambie safari yako ulianza lini mpaka kufikia sehemu kama na hizi hapa?
Safari yangu nimeanza miaka kabisa 2018 ndio nimeanza, lakini nilikuwa nafanya hata mwaka mzima nipo kimya, sifanyi kazi wala nini, nipo kimya, kanajipoteza kabisa na issue zangu zingine. Lakini mwaka huu ndo nimerudi kwanza kidogo.
Bwana, leo umejisikiaje kufanya kazi na sister ambayo umetoka tumbo moja baba mmoja na kuwa happy fulani? Tuambie sasa ile happy ambayo ilikuwa ndani ya moyo wako wewe ikoje?
Kwanza ni kitu cha furaha sana, yani kitu cha furaha sana kwa sababu Madam Teddy ni mtu ambaye nakubali sana, afu watu hawajuagi Madam Teddy mimi dada yangu kutoka yeye kisa mimi. Watu hawajuagi hicho kundo kwa sababu jinsi tunavyoishi mimi na yeye. Kwa hiyo watu hawajuagi kama huyu ni dada yangu ambapo mbele yangu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni furaha kuona Madam Teddy amekuja kunisupport leo kwa sababu siku nyingi hatuonekani kwenye kamera pamoja. Ya kuna kipindi niliwahi hata na mimi niliwahi kuonekana kwenye ngoma yake inaitwa na Enjoy ya zamani sana. 2000 kama ni 20 hivi.
Haya bwana.
Ya
Hapo hapo kabla tujaendelea, tuambie neno moja kwa Madame Teddy kwa kukusupport, kukubali kazi, kwa sababu na imani angekataa ungemchukia sister mpaka basi.
amna, kwa siwezi nikamchukia sister kwa sababu yeye ni mtu ana management yake na mimi nipo na management yangu. Kwa hiyo
Neno moja.
neno moja tu mimi nafurahi yeye kufika location nini, ya anakuja kunisupport mimi kama mdogo wake. Ya mimi nashukuru sana, namshukuru sana na awe na moyo kama huo. Ya
Tuambie ni ngoma gani ambayo ilikutoa hapa nyumbani?
ngoma ambayo ilinitoa mimi ni My Love. Afu hapa hapa tu nimefanya mida ilipokelewa vizuri. Kwa hiyo hizo ngoma zimenipa moyo sana wa mimi kuzidi kupambana ya.
Kwenye idea hii hapa ambayo tupo location, kwa nini uliamua kumtia dada hawe mother? Kwa nini usimtie Queen ambaye tulikuwa naye hapa acheze sehemu ya mother afu sister acheze kama sehemu ya mke wako?
Ah, hiyo kwanza haiwezekani. Sasa watu familia itatuonaje kwanza?
Mpo kazini, sogea kwanza kidogo. Upo kazini, wa familia watajua eti mpo kazini tu.
Ah, mno unajua familia zetu za Kibembe hizi ya. Ndio hivyo.
Masuala yale ya mila wa Bantu wanawaga nayo sana, haiwezekani na ipendezi mtu na dadake acheza kuwa mtu na mpenzi wake.
Wabantu ndio ya.
Haya bana, tuambie watu watarajie nini kwenye ngoma hii na wataipataje mashabiki wa Sadi TV ambao wana mara ya kwanza kukuona wewe?
Watu watarajie tu ngoma soon tutakuwa hewani kwa sababu natoa video moja kwa moja, siposti audio wala ninatoa video moja kwa moja. Kwa hiyo wategemee kitu, najua naamini director Sedo atafanya mambo makali. Kwa hiyo ni ngoma ambayo nimepiga na brother Cheche, producer Cheche. Kwa hiyo yeye ndo kaka yangu, amecheza kama kaka yangu mle. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri tu, wategemee kitu kizuri.
Tutaipataje? Kwa sababu kuna watu mara ya kwanza wanakuona wanasema Lava TZ. Wanasema kazi zake ni nyingi sana, kama vitu tulivyosikia sisi hapa tukaamua kuja kufuatilia mpaka location tuweze kujua kazi zako, na wenyewe wanatamani wazipate. Utazipata wapi? Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, wapi?
Yaani popote huko nipo, wakienda Facebook Lava Classic OG wananipata, TikTok Lava Classic OG wananipata, YouTube hivyo hivyo, Instagram hivyo hivyo, yani popote nipo.
YouTube channel yako inaitwaje?
Official Lava Classic.
Official?
Official Lava Classic.
Official, nifikie official.
Ah, official.
Haya bana. Mpenzi mtazamaji, ashakwambia sogelea kwenye channel yako, ndio subscribe, like, comment upate ngoma kali kutoka kwa Lava TZ. Ni kijana ambaye anaweza sana. Sijaona mtu ambaye anakuja kwa kasi kama kijana huyu. Kazi zake zote zinakuwa kubwa kubwa zaidi. Ulikuwa nami J4G kijana Maili Tanzania, behind the camera wako watu wawili makini, lakini kuna director wako pale nikisema nianze hivi pako Set HD, pia bila kumsahau director mwambo fulani amazing sana, Dims Pro. Wanafanya vizuri mpaka wanapata image nzuri kutoka hapa Sadi TV. Tukutane muda mwingine, bado tupo location, tunapiga mastori.